Karibu sana mtazamaji wa Dizzim Court, na kuna vitu vingi sana ambavyo tunahitaji kuzungumza, lakini moja ya vitu ambavyo tunahitaji kuzungumza ni kuhusiana na swala zima la Miss Tanzania ambayo ipo chini ya Lamata sasa hivi na Miss World Tanzania ambayo iko kwa Mustafa.
Mustafa. Unajua watu wameona Mustafa kafanya na serikali kama imelizungumzia vizuri kutokana pia na Miss World kuja kufanyika mwakani Tanzania. So wanahisi kama Miss Tanzania imefanyaje? Haipo au pengine labda Lamata kauziwa mbuzi kwenye gunia. Sasa sisi hatutaki ku No, inabidi sasa tumtafute nani Basilla.
Hiyo hiyo mzee kwenye gunia. Ah, okay, sawa. So sisi tunamtafuta Basilla, okay?
Kwa sababu mtu pekee wa kutujibu ile ni Basilla ambaye ndo alikuwa anaiandaa before amehamishia kwa Lamata. Ndio mwenye majibu.
So tunahitaji kujua kwa upande wa Basilla ili swala likoje. Atupe tofauti kati ya Miss Tanzania ambayo iko ya Lamata na
Miss World Tanzania ya Mustafa Sanari.
ambayo ipo ya Mustafa. He. Kwa hiyo tunataka tujue mbona kama tunataka sasa, kwa sababu Miss Tanzania akishashinda inabidi aende Aya, na huku tena Mustafa Sanari anaandaa nini?
Anaenda Miss World. Ameshafanya Miss, Miss World Tanzania. Anaona sasa
Ina maana kwamba nchi yetu itawapeleka wawakilishi wawili?
Sidhani.
Haiwezekani. Kwa hiyo tunahitaji kujua, kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na hili swala.
Haiwezekani.
Nini hasa ambacho kinaendelea kuhusiana na swala zima?
Kwa sababu tunafahamu mashindano haya ili mtu awe yuko kwamba ameiwakilisha Tanzania somewhere ni lazima aende Miss World.
Yes.
Sasa kama kutoka kuna Miss Tanzania alafu haendi Miss World, alafu kuna Mustafa ametengeneza Miss World Tanzania na wale wanaenda Miss World, hapa nani atakuwa mkubwa hapa kwenye uwakilishi? Maana huyo mwenye taji la Miss World huyo atakuwa ana nani kubwa sana kiuwakilishi. Japokuwa Tanzania atakuwa anaiwakilisha Tanzania kama Tanzania, lakini tupate majibu kwa Basilla.
Okay, sawa.
Ambayo ilianzishwa rasmi hapa Tanzania 1994.
Ndio.
Huko nyuma yalikuwepo mashindano before, kabla hata ya uhuru, I mean, kabla ya muungano, lakini hayakuwa rasmi kwa maana ya kutambulika na serikali na kusajiliwa na kutambulika kama mashindano ya urembo.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna mtu anaitwa marehemu Uncle Hashim Lundenga, yeye aliunda hayo mashindano, na wakati anayaunda alitumia nguvu kubwa kuiconvince serikali kukubali kwamba kuna kitu kinaitwa mashindano ya urembo.
Ndio.
Serikali ilikataa kwa sababu huko nyuma ilionekana ni kinyume na tamaduni zetu. Kwa hiyo ilibidi Hashim Lundenga aandike andiko la kuelezea haya mashindano yatafanyikaje na umuhimu wake na kadhalika na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo chini ya uongozi wa Rais marehemu Benjamin Mkapa, chini ya uongozi wake wa serikali yake, wakayatambua rasmi kwamba hii ni fani na ni sanaa na ni platform ambayo inatakiwa iruhusiwe. Kwa hiyo rasmi 1994 yakaanza mashindano ya Miss Tanzania, na ndio mashindano pekee ya taifa.
Okay.
So historia yake mnaifahamu.
Ndio.
Yes.
2018 mimi kupitia kampuni yangu nilinunua rights za kuyaendesha kupitia kampuni ya The Look, ambayo sasa juzi rights hizo zimehamia kwa Lamata Village.
Ndio.
Ndio.
Now
Ndio.
Miss Tanzania baada ya kuanzisha baadaye, mwaka huo huo ilitafuta leseni ya mashindano ya kimataifa. Mashindano ya kimataifa yako mengi sana. Sasa hivi hata mkigugu mtaona kuna Big Five, Big Six na kuendelea.
Yes.
Kuna Miss World ambayo ilianzaga, baadaye yakaja mengine Miss Universe, na sasa hivi tunaona kuna mengine Miss Grand, kuna Miss International, Miss Intercontinental, Miss Supranational.
Yes.
Hayo yote ni mashindano ya dunia, mashindano ya kimataifa ambayo ni mashindano ya watu binafsi walioyaanzisha kama vile Uncle Hashim alivyoanzisha Miss Tanzania huku. Kwa hiyo baada ya kuanzisha Miss Tanzania, Hashim Lundenga alitafuta leseni ya moja ya mashindano ya dunia au moja ya mashindano ya kimataifa ambayo wakati huo ilikuwa ni Miss World. Kwa hiyo toka 1994 Miss Tanzania alikuwa na, ona Miss Tanzania alikuwa na leseni ya Miss World, kwa maana ya kwamba Miss Tanzania alikuwa anapeleka mwakilishi katika mashindano ya Miss World, na mpaka ambapo 2018 The Look imechukua, ilikuwa inapeleka Miss Tanzania kwenye mashindano ya Miss World. Ilivyofika mwaka jana 2025 tulivunja mkataba na Miss World
Okay.
kwa sababu mbalimbali tu. Tulivunja mkataba rasmi na Miss World.
Kwa hiyo Miss Tanzania ikabaki kama Miss Tanzania, inaangalia pia mabadiliko ya nyakati. Miss World ni ya muda mrefu, lakini yamekuja mashindano mengine pia ambayo sisi kama Miss Tanzania tunaangalia wapi tunaweza tukapeleka wawakilishi wetu kwa ajili ya kutuwakilisha, lakini na pia na wao kupata kitu cha ziada katika international platform.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo Miss World baada ya kuvunja mkataba na sisi kwa hapa Tanzania, wakaona watafute mtu wa kuendesha shindano lao, na ndio maana unasikia kuna kitu kinaitwa Miss World Tanzania, kama ambavyo unasikia kuna Miss Universe Tanzania, Miss Grand Tanzania.
Ndio.
Hao ni mawakala wa mashindano ya kimataifa, kama ambavyo sisi tulikuwa wakala wa Miss World, ambapo sisi Miss Tanzania tulikuwa tunapeleka mwakilishi. Kwa hiyo tutaangalia ni wapi pengine tunaweza tukapeleka mwakilishi kutoka Miss Tanzania. Kama in the near future tutachukua tena leseni ya Miss World, tutaangalia. Kama kuna mashindano mengine ya kimataifa tutaangalia. Kama tunawekeza katika ku strengthen Miss Tanzania kwanza kabla ya kupeleka mawakilishi kutokana na mahitaji ya dunia pia tutaangalia. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti. Nadhani nimeeleza kirefu sana.
Yeah, lakini
Kwa namna hiyo ni kwamba Miss Tanzania ikifanyika hawaendi popote kwa sasa hivi, wanabaki hapa hapa Tanzania.
hapa hapa Tanzania.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu naweza nikasema hivyo ndio sasa hivi, alafu hapa katikati ikawa zimesha sainiwa contract zingine hata tatu, ukashangaa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu wanaenda maeneo mbalimbali. Ni vizuri kusubiri na sasa hivi kwa sababu nimeshakabidhi, msubiri watakavyozindua and then mtaweza kupata kujua updates kwamba Miss Tanzania kwa sasa hivi akishinda atakwenda wapi.
Kwa hiyo kwa Mustafa Sanari na kwa Lamata ni watu wawili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti, ni mashindano mawili tofauti. Lamata amechukua kijiti cha Hashim Lundenga ambacho kilianzisha toka 94. Mustafa anaanza upya, japokuwa wale washiriki ikiwemo mimi tuliwakilisha dunia, lakini hatukuwa sisi, mimi sikuwa Miss World Tanzania, mimi nilikuwa Miss Tanzania 1998, japokuwa niliwakilisha Tanzania katika mashindano ya dunia.
Okay. Kwa kuna namna kwamba Miss Tanzania pengine itakuwa inaongea na Mustafa ili kuona namna ambavyo.
Haiwezekani kwa sababu Mustafa anaandaa shindano lake yeye kama yeye na anatafuta mwakilishi wa kumpeleka Miss World, ndio maana anaitwa Miss World Tanzania.
Okay.
Miss Tanzania ni brand inayojitegemea, anaandaa Miss Tanzania kwanza.
Okay.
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 Atakavyoshinda ataangalia anampeleka wapi, kama ni World huko huko baadaye wakiwa na contract tena, kama ni wapi na wapi na wapi, ni sehemu tofauti.
Kwa hiyo inawezekana kwa nchi moja kupeleka wawakilishi wa Miss World wawili, inawezekana.
Hapana, haiwezekani, ndio
Haiwezekani.
Kwa maana kwamba pointi yangu ni kwamba labda mwakani Lamata na yeye akapata leseni ya kupeleka Miss World, si ndio?
maana nimekuambia.
Hapo hapo Mustafa Sanari na yeye.
Akipata Lamata ina maana Mustafa hatapata.
Okay. So
Anapewa mtu mmoja. Ndio maana sisi tumevunja, wao wakaona watafute mtu wa kupeleka mwakilishi wao, lakini sio tena Miss Tanzania sasa.
Okay.
Kwa sababu mwanzoni Miss Tanzania walikuwa na leseni mbili, ya Miss Tanzania na ya Miss World Tanzania. Sasa hivi wana leseni ya Miss Tanzania ambapo wataangalia wapi wanapeleka wawakilishi wao.
Okay. Kuna machapisho kadhaa yalitokea mitandaoni baada ya wewe kumkabidhi Lamata ili
Chapisho gani? Chapisho gani?
mfano Sesi.
Kutoka wapi na linasemaje?
Sesi ni kwa mfano Sesi ni modo ambaye sasa hivi ni modo wa kimataifa, alisema kwamba mashindano ya Miss Tanzania sasa hivi yanachezewa.
Sasa huo ni mtizamo wake, kwa sababu mimi hata huyo Sesi kwanza mwanzo nilikuwa simfahamu, and then baadaye nikaambiwa kama unavyosema.
Ni kweli.
Sasa ni mtazamo wake yeye, kwa sababu yeye kwanza sio Miss Tanzania, yeye ni model.
Okay.
Watu wanachanganya mambo ya modeling na mambo ya umisi, ni vitu viwili tofauti.
Ya, ni kweli, ni kweli madam.
Yawezekana bado hana uelewa kuhusiana na uendeshaji wa mashindano ya urembo, kwa sababu Hashim Lundenga alikuwa mrembo aliyeyaanzisha.
Hapana.
Hapana.
Sasa tena ni mwanaume, haihusiani, hauhitaji kuwa mrembo kufanya Miss. Mimi leo hapa sidhani kwamba nahitaji kuwa ni mtu wa ndondi kama nataka kuandaa tamasha la wapiga ngumi.
Ya kweli.
No, hiyo ni tamasha tu, utaweka watu, utaunda kamati, utaweka wahusika ambao wanahusika na kufahamu hilo swala and then wanaliendesha, ni event.
Ya, ni kweli. Oh.
Kwa hiyo Mimi sihitaji kuwa mwanamuziki sasa hivi nikitaka kuanzisha matamasha ya muziki, haina uhusiano. Kwa hiyo ni uelewa na mtu anavyofikiria.
Okay, swali la mwisho ambalo pale sikupata nafasi ya kukuuliza ile siku mnakabidhiana na Lamata ni kwamba kwa nini umeamua kuliuza, kwa nini umeamua kuuza jukwaa la Miss Tanzania kwa Lamata?
Jukwaa kutoka The Look kwenda kwenye Lamata Village.
Ehe, ngoja nimalize. Ni kwa sababu umeona namna ambavyo sasa hivi Miss Tanzania inaonekana kama iko chini sana au una majukumu mengi?
Wewe ukiuliza swali kwa muhusika, usiyetengeneze majibu yako. Wewe msubiri akujibu, and then kama atafanana na unachokifikiria basi itakuwa well and good.
Sawa. Aya, sawa.
Wewe unapo prompt a question, wait for the answer. Usi preempt mtu akaamua labda akupe majibu yako wewe ili kukufurahisha. Wewe muulize mtu swali akupe majibu, wewe uwe na utulivu.
Sababu gani uliamua kumuuliza?
It's a decision.
Sababu gani?
Sasa kama ambavyo niliamua kununua rights, mi niliamua, nilinunua rights, si ndio? Kwa hiyo sasa sikuulizwa kwa nini nilinunua rights. Kwa hiyo imetokea nyakati tu, muda umefika, kwa sababu unaendesha ili swala pia linahitaji activeness.
Yeah.
Mimi sasa hivi ni mama na watoto wangu wanne, muda mwingi niko busy na watoto, na mimi watoto wangu wadogo siwezi kusema nitawarithisha.
Ndio.
So yeye Lamata alini approach, alinitafuta akasema mimi na interest ya kufanya hichi kitu, ninaamini nitakifanya vizuri, na mimi nikamdadisi vigezo ambavyo vinahitajika kwa mtu kuendesha jukwaa kama hili, nikaridhika, nikaona ni mtu sahihi kumwachia yeye, kwa sababu walikuja watu wengi tu ambao wengine hata sio Watanzania.
Ndio.
Kama siku ile ulinisikia nilisema walikuja Waturuki na pesa zao, watu wengi mbalimbali, kwa sababu ni jukwaa pekee linabeba brand ya Tanzania ya urembo.
Yeah. Waturuki, yeah, ni kweli.
It is the Miss Tanzania, it is the only one. So ni brand kubwa, lakini pia inahitaji, mimi niliona Lamata anafaa na naamini anafaa na naamini atafanya wonders, kwa sababu pia alinipa plans zake. Watu tu wawe patient, wasubiri. Unajua Watanzania tuna namna nyingi ya kufika kabla ya kwa mawazo yetu na akili zetu, tunajifikisha hapo. Kama akili ni pana itakufikisha mbali. Kama akili pengine kwa namna moja ama nyingine haijafika kwenye upeo huo, unajikuta unafika hapo padogo kuliko uhalisia wa jambo lenyewe husika. Kwa hiyo uvumilivu ni mzuri. Mtu ndo kwanza akapokea, bado hajazindua mipango yake, watu hawajamsikia. They should appreciate kwamba at least kuna mtu mwingine anakuja labda na nguvu mpya kwa ahadi zake. So they should support and wait and see. Atakapofanya ndivyo sivyo, sasa ndo waweze sasa kuuliza na kuhoji maswali kama hayo. Kwa hiyo kujibu swali lako, kama ambavyo nilivyonunua, nilivyoona nimefika ni muda ambapo pia niachie.
Okay. Si tukupongeze sana, lakini pia tunaomba uwajibu wale ambao wanahisi Lamata ameuziwa mbuzi kwenye gunia na kwamba Miss Tanzania haitafanyika mwaka huu mpaka mwakani.
Mimi nani anaamini hivyo? Nani anaamini hivyo? Nani kasema hilo swali ambalo unalisema wewe? Nitajie mtu anayeamini hivyo kwanza. Sijakutana naye. Sasa kutoa jibu la mtu jibu.
Watu kwenye mimi nilikuwepo kwenye siku zile wakati wanafanya Miss World Tanzania pale. Watu wengi wakawa wanasema, hey, mbona hii kama
Sasa ungewauliza pale. Mimi siwezi kujibu maswali ya watu ambao sijajua kwamba wamefikiria. Mimi sijaona kwamba kuna mtu amefikiria kitu kama hicho, kwa sababu hivi ni vitu viko kisheria, serikali inajua kinachoendelea, mamlaka inasimamia. So watu tu wamejifungia huko chumbani wanafanya mambo. No, haya mambo yanasimamiwa na BASATA. So wao ni, na siku ile BASATA alikuwepo.
Okay.
Na pale BASATA alikuwepo.
Kwa hiyo you're trying to say serikali imeuza na no, don't create issues.
Ni kweli.
Na nyinyi waandishi wa habari mwe makini katika kulinda brands zenu. Ndio maana unamsikia Madam Rita anazungumza habari ya uchwara uchwara, kwa sababu mnabeba kila kitu, nyinyi hamtumii weledi wenu kuchambua, kwa sababu unavyosema watu wanavyosema hivi, watu gani, amesemaje? Kwa nini unabeba hisia za watu ambazo haujawasikia wao kwa mdomo wao wakaongea, alafu unanipachikia mimi nikupe majibu? I cannot do that.
Okay, kwa hiyo Miss Tanzania mwaka huu itafanyika.
Niletee mtu mwenye hilo wazo, labda mconnect na mimi aniulize, mimi nitamjibu.
Okay, sawa. Basi tunashukuru sana.
Basi tuseme asante sana madam.
Asante.
Aya.
Haya.